Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Phinu Media? Kwenye kio hapa ni mimi Chuku TZ Mr Presenter kama unavyonijua. Sinaga Shombovu. Katika kipindi cha Dispatch leo hii tumeweza kuwatafuta kundi la dancers ambao walifanya vizuri katika mikesha ya Mwenge. Kama unavyoona kundi lipo mwanana kabisa hapa, wamejiandaa mubashara kupiga stori mbili tatu na Phinu Media. Kama unavyoona hapa pembeni nipo na Diga la kiongozi wao, pia atajitambulisha, lakini pia ataenda kutambulisha kundi zima. Kwa wale ambao walifahamu watakwenda kulifahamu. Bwana, mambo vipi?
Hapo inakuwaje?
Kama kawa.
Ah, fresh.
Mwanangu, katika moja na mbili nimeambiwa wewe ndo Digala. Kwa hiyo unaweza ukajitambulisha kwa mpenzi mtazamaji anayetufuatilia ili aweze kufahamu.
Naam. Okay. Sawa, mimi naitwa Beni Frama, jina maarufu. Ni kiongozi wa kundi hili la Frama Dancers unaliona hapa.
Yeah.
Naam. Kwa kundi letu limeanza muda kidogo, limeanza 2013. Mpaka sasa hivi 2023 ni miaka kama 10.
Yeah.
Lakini still asante sana.
Hongera sana pia.
Still bado tuko together na tunaendelea kufanya hizi harakati.
Yeah.
Kuhusu kuwatambulisha wenzangu, tutaanzia mkono wa kulia, watakuwa wanajitambulisha wenyewe kuja hivi. Wataniruka mpaka pale mwisho.
Brother kule,
Kwa majina naitwa Benson Anania, natokea Shawili, nacheza katika kundi la Frama.
brother pale,
Bwana, mimi naitwa Hussein Hamis Saidi, ni dancers wa Frama, ukipenda kuniita aka 6 the Hunter.
Mi naitwa Azizi, ni dansa na pia ni kiongozi wa Frama Dancers hivyo yani.
brother mkubwa pale.
Mimi kwa majina naitwa Abbas Mohamed Abbas aka Meditones Master Stones hapa kutoka Frama Dancers.
Kwa majina naitwa Suleiman au Selemani, ila sio Selemani wa Mbosso. Selemani Baranga Thomas. Ila ukipenda niite hata Costa Titch naitika. Dansa Frama.
Kwa majina naitwa Igo, ni memba wa Frama.
Asante.
Yeah, mpenzi mtazamaji, hili ni kundi la Frama, madensa ambao wanafanya vizuri katika mkoa wetu wa Katavi. Tunajivunia kuwa na kundi bora la dancers kama hili. Sasa mwanetu hapa tumekuja kupiga stori. Kundi limeanza 2013, almost miaka 10 imeweza kupita. Watatueleza ni mafanikio gani ambao wao wameweza kuyapata mpaka kufikia miaka 10 walioweza kuifanya katika industry ya dancing, lakini pia watatueleza katika hili kundi, watatuambia ni wakina nani ambao wameweza kufanikiwa leo hii tunawatazama katika video mbalimbali za wasanii wakubwa, lakini pia watatuambia changamoto. Hakuna kizuri kinachokosa changamoto.
Naam.
Digala, unaweza ukatuambia labda mafanikio kwa uchache zaidi ambayo yameweza kupatikana katika kundi hili toka limeanza mpaka kufikia miaka 10 hii leo?
Asante sana. Okay. Achievement zipo japo bado hatujafikia target ambayo tunaitaka, kwa maana hatujafika pale tunapopataka sisi kufika, lakini hatuwezi kusema hatujafanikiwa kwa sababu mpaka kuwepo wote hapa kwa zaidi ya miaka 10 ni mafanikio.
Yeah.
Yaani ukiweka mambo yote pembeni, kuwa pamoja sisi for more than 10 years ni success ambayo sisi tunatakiwa tujivunie, kwa sababu yapo makundi mengi yalianzishwa kwa kipindi hicho lakini yameshakufa sasa hivi.
Mafanikio makubwa sana. Yeah.
Frama ndo bado imesimama, kwa hiyo ni success, tunamshukuru Mungu. Achievement nyingine ambazo zipo ambazo sisi tunajivunia ndogo ndogo, kwanza tumewahi kushiriki mashindano ya kimkoa 2014 tukashinda. Baada ya hapo yakatokea mashindano mengi sana ambayo tumeshiriki, lakini kwa bahati mbaya kulitokea sintofahamu, mashindano hayakufika mwisho kwa mantiki ya kwamba hakukuwa na mshindi, lakini tulifanya vizuri pia. Tumewahi kushinda challenge ya msanii anaitwa Chinbiz, inaitwa Check It Dance Challenge, na tukapata zawadi hiyo. Ni way back, ilikuwa ni sisi tumeshinda hiyo challenge 2017, huko ni way back, sije 2018, si tayari tuna asante sana.
Okay. Hongereni sana kwa hilo.
Lakini pia hata kwenye digital platform pia tunasogea sana. Nadhani sisi ndo kundi pekee ambao YouTube tuna subscriber tunakimbia sasa hivi 1K, tuna kama 900 point something, tunakimbilia 1K.
Kazi nzuri sana.
Lakini pia Instagram tuna followers wa kutosha. Ukiangalia tuna Facebook page pia ina followers wa kutosha. Tuna post clip nyingi nadhani kuliko kundi lolote hapa mkoani kwetu Katavi, na zinapokelewa vizuri. Kwa hiyo tunajivunia hayo.
Yeah, of course katika hili kundi naona ni kundi la watu takriban 6 hivi. Vipi katika changamoto ya mmoja mmoja? Unajua mnapokuwa na kundi kubwa kama hili hapa hivi, zipo changamoto zile ambazo za mmoja mmoja. Let's say kuna wengine hapa wana familia na nini. Vipi changamoto hizo mmeweza kuzihandle vipi mpaka kufikia miaka hii 10 ambayo leo hii mnajivunia nayo?
Okay. Kwanza mapokeo kutoka kwenye familia ambazo dancers wetu wanatoka. Familia nyingi kama utakuwa unaamua kuwa dancer zikakunja, ni ngumu sana kuendelea kuwepo kwa muda mrefu. Changamoto zipo nyingi, Mfano dancers wa kike, sisi tuna dancers wa kike japokuwa hapa hawapo, lakini tunao. Unakuta wazazi wao wanakuwa hawako open sana kuwaachia waingie kwenye sanaa, na sio kwamba wanakunja, ni issue tu ya uelewa na motivation.
Wanakunja. Yeah, of course wanaweza kuwa wanahofia maana siku hizi unajua
Labda watoto kuharibika namna gani. Lakini pia changamoto nyingine ambazo zinatoka kwenye familia ni ile unakuta labda nyinyi mna show ya kutoka nje, labda ya kwenda mbali, umeona wazazi wanakuwa na wasiwasi huko mnakoenda, mtalipwa kweli au mkikutana na changamoto itakuwaje?
ukizungumzia usanii.
Lakini bado tunazitako. Kwa hiyo kwenye family level sisi tumeshamaliza. Yaani wazazi wetu wote wako open kuamua sisi kufanya kitu tunachokifanya, ndio maana unaona mpaka leo tuko pamoja.
Okay. Open kwamba aisee, hongereni sana kwa hila hapa hivi.
Naam.
Lakini pia kama unavyojua mpenzi mtazamaji, hapa tumeongea na kiongozi wa kundi hili la
Frama Dancers.
Frama Dancers. Sasa kila mmoja hapa ana maoni yake au pia ana chake cha kuongea kutokana na kwamba yupo katika kundi ambalo mpaka sasa hivi tunaweza kuzungumzia wameweza kumaintain kuwa pamoja kwa miaka 10. So tutaenda kumsikiliza kila mmoja ni nini anajivunia, ni nini ambacho kabla hajakuwa katika kundi hili na mpaka sasa hivi yupo katika kundi hili, ni nini ambacho amekipata. Tukianza na brother kule, mwanetu, wewe ni kipi ambacho unajivunia kuwa katika kundi hili hapa hivi kwa miaka 10 ambayo umekuwa ndani ya kundi?
Cha kujivunia kwanza ni kukuza kundi hili mpaka sasa hivi tulipo hapa,
Yeah.
na mpaka sasa hivi tuna watu wengi wanaongezeka na wanazidi kuja, na wengine pia wanatamani kuja katika hili kundi. Unaona? Kingine kuna changamoto nyingi sana za kikundi hichi, nyingi sana ambazo siwezi kuzungumza, zingine tutazungumza. Nahisi ndio hivyo tu.
Brother pale Sule. Sule lakini sio Sule wa Mbosso.
Yeah.
Bwana, wewe unajivunia nini kuwa katika kundi kama hili hapa?
Kwa upande wangu mimi na siongee mengi sana sababu mimi bado ni mgeni kwenye kundi hili.
Yeah.
Nimejiunga nadhani mwezi ulioisha hapo. Kwa hiyo bado sijapata bado matunda mengi. Labda kama nikikaa kwa muda mrefu taona, ila bado ni mgeni kwenye kundi hili.
Lakini katika huo mwezi unaweza kuona namna gani, kitu gani ambacho umegain na wakati unaingia ulikuwa huna. Labda unaweza kusema kuna toms ambazo ulizikuta ukaenjoy kuzikuta mle, kitu ambacho ulishindwa kukipata wakati ambapo haupo kundini.
Yeah. Mfano wa kitu ambacho naweza kujivunia, kuna storm nilizokuwa nazicheza mimi au nilizokuwa nafunzwa mimi huko nilipokuwa nacheza. Nimefika hapa nimepewa kitu kingine tofauti na kile nilichokuwa nakicheza kule. Afu pili, kipindi nipo kule show nilizokuwa nazipata sio show kubwa. At least nimefika hapa show kubwa nimepata ni show ya Mwenge. Japo nimepata show zingine lakini hazina nguvu kama show ya Mwenge.
Okay. Kwa hiyo utaendelea kujivunia kuwa katika kundi hili hapa, au sio?
Sana tu.
Brother pale
Mimi niseme kwamba kwanza mimi Frama Dancers imeniheshimisha, imenifanya kwanza ni sasa hivi hata huko nini mitaani nikipita na kuwa nini kifua mbele nini.
kuwa mbele.
Imeniheshimisha. Pili, Frama imenijenga sana. Sasa hivi nakuwa yani kwenye kutunga nini storms nimekuwa na elimu kubwa sana. Na uelewa mkubwa sana kutunga nini storms au kundi kuna au kuna muda mwingine nini kundi hata kuliendesha.
Uwezo mkubwa.
Sasa hivi kidogo nimekuwa nina uwezo mkubwa sana. Frama imenijenga vizuri sasa hivi. Na najiamini sehemu yote ile.
Cha kwanza najivunia kuwa moja kati ya waanzilishi.
Mm.
Mpaka sasa hizi nimekabidhi kijiti kwa wadogo zangu. Mafanikio ni mengi, changamoto ni nyingi. Tumevuka milima, mabonde, majangwa, nini, changamoto zipo nyingi, mapasua kichwa wapo wengi, lakini tunaendelea kuvumiliana kwa sababu sisi sote ni binadamu. Kitu pekee nachojivunia katika kundi hili, cha kwanza ni kulingana na heshima tulionao mtaani.
Mm.
Unajua hapo mwanzo densi ya Mpanda ilikopo haiheshimiki wala kuthaminika, lakini kwa sasa hivi tulipambana kwa nguvu zetu, familia zetu, japokuwa mwanzo tulianza kusemwa mpaka familia zetu zikawa open kutuachia kwamba okay, wakatupa na mkono wa baraka.
Yeah. Yeah.
Ndio maana kuna baadhi ya mafanikio madogo madogo tunayapata, japokuwa kama kiongozi mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba sio target yetu, target yetu ni kufika mbali sana, kuipeperusha bendera ya Katavi.
Mbali zaidi. Ya Katavi.
Kwa machache ni hayo.
Ba. Mwamba pale.
Mimi kwa Frama nachojivunia mimi, Frama ni kundi ambalo ni la kipekee.
Mm.
Hata ukija mgeni Pale hawakufundishi kudensi, pale wanakujenga ili uwe bora kiasi kwamba hata ukitoka Frama ukaenda kundi lolote lile hautosumbuka na kitu chochote kile. Pia Frama ni ambayo imeniheshimisha mimi hapa nilipo. Mimi sikuwa hivi na sikutegemea kama nitakuja kuwa dancer, lakini Frama aliniona kama najua na ndio maana akanichukua nikawa kwao. Mimi nimeanza kudensi Frama toka 2017 na dance miaka mingi.
Okay. Okay, una miaka mingi sana.
Kwa ni Frama iko ndani ya damu. Kwa ni Frama ilivyonijenga mimi, hata niseme nitoke hapa niende sehemu yoyote, lazima mimi nitakuwa na kichwa chepesi kuliko wale, sababu Frama inakujenga, sio inakufundisha. Inakujenga uwe bora zaidi kuliko mtu anayekufundisha. Kwa hiyo mimi Frama naipenda sana.
Okay. Malizie na brother kule.
Bro, sina mengi ya kuzungumza sababu mimi pale Frama ni
Yeah.
Dogo Jani.
mgeni, ila na imani Frama itafika mbali sana.
Tafika mbali.
Yeah.
Kwa miaka yote 10 ambayo kundi umeweza kuliongoza mpaka limefika hatua hii hapa hivi. Mimi ninavyojua kitu kinapokuwa ni kundi au tunapokuwa na lebo lazima kuwe na matunda. Ukiangalia katika mpira pale Mtibwa wanafua watu, wanawauza mbali, wanaenda wanafanya vitu vikubwa katika timu zingine. Lakini pia ukiangalia katika kundi kubwa la muziki hapa Tanzania, WCB I mean, lina wasanii ambao sasa hivi ni icon hapa Tanzania, wanasumbua, lakini ni chimbuko la pale. Vipi tukiangalia kundi hili, watu ambao at least tunaweza tukasema kwamba walikuwa hapa, wametoka, tumeweza kuwazalisha, wapo, tunajivunia kuwaona hata kwenye TV, ni zao lako, wanafanya vizuri zaidi Tanzania.
Okay. Swali zuri. Kabla sijajibu hilo swali, nataka ni address kitu. Mafanikio, achievement kwenye sekta yetu, sijui tunaidefine vipi, lakini sisi sekta yetu ya densi kiuhalisia ambao haufichiki bado haipewi kipaumbele. Ili tuseme densa amefanikiwa, tunamdefine vipi? Kuonekana kwa msanii kwenye video kubwa ya msanii tunamdefine vipi? Yeye binafsi financially amefikia wapi?
Okay.
Amesogea kiasi gani? Yeye mwenyewe anaweza kuishi kupitia dance? Imemfanyia nini dance? Kwa sababu kuonekana kwa wasanii ni achievement kwa maana ya brand, value yako inapanda, lakini at the end of the day unapata nini?
Okay. Unaweza kuwa umepewa 2000 lakini wewe ukajali brand yako kuonekana kwa
Brand yako kwamba umepata nini. Kwa unatuona sisi hapa tunaweza tusisogee kwenda sehemu fulani kuonekana kwa msanii fulani, lakini tukafanya kitu ambacho sisi kikatupatia hela, hata hao madensa kwa wasanii waliopo kwa wasanii hawawezi kufika.
okay. Basi hawajawahi kuzipata. Okay.
Kuna madensa wana YouTube channels wanafundisha dance, hawachezi kwa wasanii, wanafundisha dance kupitia YouTube channels, wanapata wateja, wanaishi. Sasa hivi mitandao imeturahisishia sana. Yaani unaweza usicheze kwa msanii, wewe ukawa na kundi lako, ukadance, ukasogea, ukafanya kitu kikaenda viral kupitia ile platform yako ya YouTube, yani ukapata hela nyingi kuliko ni dance aliyoko kwa msanii.
Ilikuwa msanii.
Mimi naumia sana kwa sababu dance haina value hiyo, unatakiwa utumie akili nyingi sana kwenda kusogea. Sawa, kucheza kwa msanii inaweza ikakusaidia, inakuongezea brand, watu wanakufahamu, lakini wewe mwenyewe binafsi unatakiwa uwe creative, utengeneze pesa. Wasanii tabia yao wana ni kama Big G, siwasemi vibaya kwa sababu tunategemeana, lakini asilimia kubwa wanafanya hivyo, japo sio wote. Wanataka tu waitafune Big G, kisha ikiisha utamu waiteme. Utasikia msanii labda akapost nahitaji madensa 100 kwenye video yangu, wanakuja watacheza pale madensa 100, watalipwa, then imeisha.
Imeisha.
Nahitaji madensa kwa issue hii, atakuja atawatumia issue yake itaenda, atacheza nao kwenye show, imeisha. Hakuna misingi ya kuwafanya madensa wawe endelevu. Yani wajiendeleze, waone kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Yani kweli wao wanachukulia kama ni kazi, lakini return hakuna. Yani return wanayopata hakuna. Kwa mimi natamani sana dancer ajivunie financial kwamba amefanikiwa, ana uwezo wa kuifanya dance kama kazi, akaishi kwa kutumia dance kulikoni in terms of fame. Kwa hiyo mimi hapa bado sina madensa waliofanikiwa kwa nyanja hiyo, na hicho kitu kinaniumiza kichwa na kinaniuma. Sisi tumesha shoot clip nyingi sana, tunataka YouTube yetu isogee. Unaona kabisa hapa inasogea inasogea tena inazima, unatumia nguvu nyingi, unaweza kupost kitu mara copyright strike, Wamekishusha YouTube, unarudi tena nyuma. Umeona? Mpaka inafikia kipindi tunakata tamaa, tuachane nayo tu. Umeona? Yaani tunaumiza sana kichwa. Labda tufungue dance class yetu, tufungue dance class inahitaji capital, hatuna capital, tunafanyaje? Sijui unanielewa bro. Kwa hiyo in terms of financial mimi sina dancer aliyefanikiwa, lakini kwa maana ya branding na kwenda wapo, sisi tulikuwa tuna wadada wawili madensa wenzetu sasa hivi wanaonekana video kubwa za wasanii, is an achievement in terms of fame and branding.
Hapo nimekuelewa vizuri.
Bado mimi naona hawajafika pale ambapo mimi moyo wangu utafurahi. Yaani nataka dancer kupitia dance aweze kulisha familia. Bro, hicho ni kitu kigumu, lakini nataka nikwambie kinawezekana kama mtakuwa mna misingi na userious na target, lakini pia na capital. Madensa sasa hivi wako wengi Afrika, yani madensa wakubwa wana, si nisemaje, lakini ndio hivyo. Yani hicho kitu ni kigumu, lakini kinawezekana. Sema mfumo na system yetu sisi ndio inayotuumiza sisi madensa, kwamba wenyewe wasanii wanatoka, sisi tunabaki vile vile tuna umaarufu wetu, wenyewe wanaenda, sisi tunabaki vile vile na umaarufu wetu.
Nyewe mnabaki
Natamani hicho kitu kibadilike, lakini Mungu anasema shukuru kwa kile hata kidogo anachokupa. Kwa hiyo sisi kwa hao wenzetu ambao wanaonekana tunafurahi, of course tunafurahi, it's okay, it's good, na pia na sisi wenyewe inatupa moyo na amani kwamba wenzetu wamesogea sehemu fulani, lakini lazima tuwe na ubunifu, lazima tuwe creative, tuweze kutengeneza hela nyingi bila kumtegemea msanii.
anachokupatia ya
Tuweze kutengeneza hela nyingi kwa kutumia simu na platform za mitandao bila kutegemea msanii wala kitu chochote. Na hicho kitu kinawezekana, mimi naamini, kwa sababu naona wapo watu wanafanya na kinawezekana. Support kwa serikali, vyombo vinavyohusika watoe support kwenye hii sekta ya dance. Support maana yake sio maneno na ushauri na nini, waweke mzigo. Hakuna investment yoyote ambayo itasogea bila kuweka pesa.
bila kuweka pesa.
Yep. Tulikuwa tunaongea na mwenyekiti wa umoja wa wasanii leo, katupa mawazo yake, tumempa strategy, ametuambia mapungufu yetu na sisi tumemwambia mapungufu yao, afanyie kazi, asitulaumu tu sisi huku na wao kule wajichunguze wanakosea wapi, wayafanyie kazi. Kwa hiyo ni hayo tu.
Wazo la kuweza kuanzisha Frama Dance ulilipata wapi?
Okay.
Yaani nimekutoa huko kote, lakini lengo nataka kujua kwamba wazo lilikuwa au nani ambaye alikuja kukuletea wazo kwamba hebu tufanye hiki kitu kinaweza kika move kuanzia hapa tukaenda pale, mwisho wa siku tukafika pale tukaweza ku earn maisha ya kila siku. Wazo lilianzia wapi? Ni ulitamani tu au ni kitu ambacho kilikuwa kinakuumiza kichwa, yani na ni dreams zako?
Okay. Kwanza way back mimi sikutegemea kama nitakuja kuingia kwenye sekta hii ya kudance. Mimi nilikuwa nacheza mpira. Tulikuwa tunacheza sana mpira, mwenzangu anajua huyo. Sikutegemea kama nitadiverge kuingia kwenye dance wala sikuwahi kufikiria kabisa. Nakumbuka ilikuwa 2013 kidogo. Nilikuwa nimemaliza shule form 4 nakumbuka. Nimerudi home, kipindi hicho ndo mambo ya dance 100 100. Ujue moja ya kitu ambacho kilikuza sanaa ya dance na kisipuuzwe ni dance 100 100. Yaani dance 100 100 ilisababisha watu wengi wakaingia kwenye dance na wakazama makundi mengi kile kipindi cha dance 100 100. Kwa hiyo wakati mimi namaliza shule nilivyorudi huku nilikutana na mwenzangu huyu na alikuwa na washikaji ambao tulisoma nao, walikuwa tayari wameshaanzisha Frama. Lakini kwa sababu walikuwa wamemaliza shule na watu wengine wamesambaa, kwa hiyo ilikuwa kama imezima. Kwa hiyo mimi nilivyorudi, mimi nilikuwa napenda kucheza toka shule, huyo anajua nilikuwa napenda sana kucheza cheza shuleni, madarasani. Kwa hiyo mimi nikakuta huyu kwanza nilivyoambiwa huyu ana dance nikashangaa, huyu mimi nilikuwa nimemwacha ana hata hizo pigo. Anaanzaje kudance? Yaani inawezekanaje? Sasa huyu na mshikaji wetu mwingine sasa hivi a dance tena. Huyu ana dance. Sasa mbona mimi mwenyewe napenda kucheza? Ni washikaji wakasema kama vipi Beni? Wewe ingia kwenye. Sasa mimi nilikuwa siwezi kucheza ile. Naweza kucheza peke yangu lakini siwezi kucheza ile formatically, yani kwamba kuendana step siwezi.
Yeah.
Kwa hiyo nikakubali kuwa chini, nikamchukua mshikaji wangu nikamwambia bwana, sasa wewe utakuwa unakuja magetoni home unanifundisha jinsi ya kucheza sawa, yani kwamba wewe ukicheza na mimi nicheze.
Na mimi nicheze vile vile.
Kwa hiyo jamaa akawa anakuja. Tena nakumbuka kwa anajifundishia ghetto kwangu, yani kitandani. Mshikaji anakuja, alikuwa anaitwa Ima. Anakuja ananifundisha, mkono tukienda hivi tunaenda sawa, hivi timing nini. Kile kitu kikaniingia bana, yani kile kitu kilivyoniingia nilikuwa na chukua muda wangu mwingi sana kwenye lile jambo na kuweka effort mpaka mimi nikawa yani na uwezo wa kucheza, yani ni effort na passion, yani niliingiwa na passion ya ajabu.
Okay.
Umeona? Ndio basi tukawa tunacheza mimi, huyu na ule mshikaji, watu watatu. Tunapiga show nini. Baadaye tukapata wasichana wawili wakaongezeka, wenyewe washatoka, washakuwa na maisha yao, wengine wameolewa. Tukawa watano, tukawa tunapita, tunafanya mashindano, ndo tukafanyaga hiyo 2014 tukashinda. Kutokea hapo ndo tukaona bana, kumbe sasa sisi tuwe kitu kimoja. Kwa kutokea hapo mimi hata pamoja na kuwa na ruti zangu za kwenda shule na kurudi, bado huku nyuma huyu jamaa akawa na recruit watu, ndo wao wote unaona tumewapata kupitia hiyo yani.
Kwa toka 2013 just imagine mpaka leo Frama haijawahi kufa. Kwa maana kwamba hakuna hata mwaka mmoja tumepitisha kwamba watu wakasema wale madogo hawapo. Haijaitokea. For more than 10 years mpaka sasa hivi tuko wengine humu kuna watu wa miaka 6, 5, hata hawa wageni watachukua muda mrefu sana, mimi nakwambia hili kundi liko hivyo. Na kwa sababu gani liko hivyo?
Okay.
Ni kwa sababu sisi viongozi hatujawahi kukata tamaa. Kama sisi tungekata tamaa lingekuwa limeshakufa. Kwa hiyo iko hivyo.
Niwapongeze kwa hilo. Mpenzi mtazamaji, bado tuko tunapiga stori mbili tatu na Frama Dancers hapa hivi. Kama unavyoona wameweza kutuambia mengi kutoka walivyoanza mpaka leo hii walipofikia hapa, wamemaliza miaka 10. Lakini kama unavyoona kundi lote hili, kila mmoja anatamani akwambie wewe mpenzi mtazamaji namna gani ambavyo anatamani hata wewe ambaye una kipaji huko nyumbani ungeweza kuvutiwa ukaja kuwa mmoja wa kundi la hapa hivi. So tutakwenda kuwasikiliza mmoja baada ya mmoja ni nini ambacho angeweza kukuambia wewe mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia Phinu Media kwa kipindi cha sasa hivi. Naomba sasa hivi nianzie kule brother. Unamwambia nini mtazamaji ambaye anatazama interview hii kwa sasa hivi?
Mtazamaji anayetazama interview hii, kwa upande wangu mimi niseme tu Frama ni bandi kubwa, pia mnakaribishwa kujiunga.
Kwa upande wangu mimi namkaribisha kwa mtu yote atakaye kuwa anataka kudance na anajisikia kudance. Sisi tunamjenga mtu yote ambaye hawezi, lakini sisi tunafanya aweze na ajue zaidi kuliko mtu yoyote yule. Kwa kama kuna mtu anayejua yeye anapenda kudance au ana kipaji cha kudance, asikifungie ndani, aje akionyeshe kitu chake, yani kwamba bwana mimi hichi kitu nakipenda. Umeona? Kwa hiyo iwe tu ni hobi yake kwamba mimi hichi kitu nakipenda. Yani asikifungie ndani, aje aonyeshe. Hawezi jua inaweza katokea kitu chochote kile. Maana kutengeneza kitu kizuri lazima mshare idea. Kwa yeye unakuta ana kitu kizuri afu amekifungia ndani, kwa hiyo akikitoa na sisi hapa tukashare idea, kwa tunatoa kitu kizuri. Kwa mimi yangu ni hayo.
Kiongozi hapa.
Aha. Mimi hiyo ndo kazi yangu, kumchomoa mtu aliyepo ndani, kumleta aje aonyeshe kitu chake. Wote hao nimewatoa sehemu tofauti tofauti, wengine wamekuja wamenipigia simu, unaona. Kwa hiyo unaposema kwamba kuvutiwa na ili kundi watu waje kujiunga, hiyo ndo sekta yangu mimi sasa, kukushawishi wewe uje ujiunge kwangu. Na kushawishi vipi? Kulingana na jinsi nilivyowatengeneza hawa na hatua waliofikia. Kwa hiyo nikifika tu nikimapproach mtu lazima akubali, na wengine wanakuja wenyewe wananyosha miguu, unaona. Japokuwa mwanzo ilikuwa ni ngumu, sasa hivi napita yani shule kwa shule, chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba.
Frama Dancers nafasi ziko wazi kwa mtu yoyote yule, hatuchagui rika, uwe una umri gani, mtu wa design yoyote yule unakaribishwa kuja Frama. Nafasi ziko wazi. Kama unajiona wewe mwenyewe unajiamini unaweza au hauwezi, njoo Frama ili uweze kujengeka vitu vingi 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 na unakuwa bora zaidi kwa Frama Dancers. Hayo tu.
Mimi kwa upande wangu niseme Frama naipenda. Pia anayependa kudance, anayependa kuruka, kufanyeje. Frama ni naweza nikasema ni kama darasa la kujifunza. So karibuni, anayehitaji kufika afike. Ni hayo tu.
Mi kwa upande wangu sina mengi ya kusema, ila wenye vipaji wote mnakaribishwa Frama. Tuko tayari kupokea mtu yoyote yule ambaye amependa hichi kitu na ambaye anajua pia.
Asante bwana. Bwana mimi kwanza nawakaribisha, nisiongee mambo mengi kwa sababu nimeshaongea sana. Maana mimi na vitu vingi, yani mimi ukiniruhusu kuongea naongea vitu vingi, yani mpaka naweza nikaharibu. Lakini kwa kumalizia, Frama ipo karibuni na asikudanganye mtu. Sisi yani kundi lenye sijisifii, lakini kundi lenye mikakati, kundi kubwa, kundi lenye vision ni Frama Dancers kwa hapa kwetu. Hilo linajulikana na kila mtu. Kwa tunakaribisha madensa mje kwa wingi, mje mjiunge. Sasa hivi hatuna charges. Sasa hivi tunataka watu. Kwa hiyo njoo, hautachajiwa fomu, tunataka tu mtu mwenye uwezo. Njoo jiunge na Frama, tuendelee kusukuma ile gurudumu. Lakini pia kabla sijamaliza, na nataka niweke chombeza kidogo. Pamoja na kuwa tumeongea Frama nini na nini, lakini karibuni Home Ground Hotel Katavi.
Yeah. Okay.
Nawakaribisha sana. Mimi niko hapa pamoja na kuwa ni Frama Dancers, lakini ni part ya Home Ground Family, niko hapa.
Yeah.
Nawakaribisha sana hapa hotelini kwetu, tuna service nzuri.
Tunajitahidi na yani ukija utaenjoy mwenyewe. Kwa hiyo Frama Dancers ni part ya familia ya Homeground, na nyinyi watu wote mnaotutazama karibuni sana Homeground Hotel Katavi.
Ya, bwana, hizo zilikuwa ni story mbili tatu kama tulivyoanza na sasa hivi tunamaliza. Usisahau tu kwamba niweze kuungana na mawazo ya Frama Dancers walivyosema kwamba kama una kipaji hakikisha unaweza kukionyesha, kwa sababu future ni wewe. Shikilia hili neno, future ni wewe. So kama una kipaji hakikisha unaweza kuwatafuta, unaweza kuungana nao. Hata kama ukishindwa kuungana nao, basi hakikisha unakiendeleza kipaji chako. E bwana, mimi nilikuwa ni Chuku TZ, nilikuwa naye katika kipindi cha Dispatch. E bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, lakini pia kuweza kuangalia content mbalimbali ambazo zinapatikana katika channel yako pendwa ya Phinu Media. Asante sana.